Masatu, utaukubali ujauzito au utaendelea kuukataa?
Asa Regina, mimi nakubalije ujauzito? Nakubalije ujauzito Regina wakati najua wewe sio binadamu wa kawaida Regina? Ah, please. Tafadhali sana. Naomba hili jambo tu uliache Regina. Alafu mimi sikufanya kwa makusudi. Mimi sikufanya kwa makusudi Regina, nimeshakuomba msamaha. Nimeshakuomba msamaha, nisamee. Samee. Samee mimi. Ah.
Sikiliza nikwambie Masatu, kama utaendelea kukaidi, utaendelea kuishi kwenye hayo maono unayoyaona, na nitakutesa maisha yako yote.
Regina, mimi siwezi kukubali wewe ujauzito please. Nakuomba tu niondolee hizi adhabu. Nateseka sana. Tafadhali nisamee sana. Samee mimi. Ningeweza kukubali ujauzito kama ungelikuwa binadamu wa kawaida. Ningekubali. Nimeshakuomba msamaha mara kadhaa. Mimi sikujua kama wewe ni jini. Sikujua Regina. Wala hata nisingefanya hayo yote yaliyotokea. Nakuomba sana unisamee. Ah! Ah!
Mjomba, sasa hivi vipi nyumbani hawajambo? Mjomba, mbona nakusalimia, mbona huongei? Kuna tatizo? Mjomba, unafanya nini? Mjomba! Mjomba! Shoga yangu, maana nimesikia kata kitambaa. Vipi wewe ushachukua?
Nichukue wapi? Nimemwambia niachie mimi hela sina. Oh, sikopeshi nataka keshi. Ngambia bwana nenda navyo. Yule naye anavyojua hela. Simchanganyi. Naona ananichanganya.
Ila shoga yangu wewe bahili jamani.
Shoga yangu nina mambo mia kidogo. Nimwambia nikipata nitaenda nitampelekea. Atanipa hicho kitambaa.
Mimi nimemwambia nitachukua ila nivumilie tu kidogo maana tarehe si bado bado.
Kakubalia.
Kakubali hivi hapa nataka leo hapa nimpunguzie hata nusu, alafu kesho nije nimalizie laki nyingine. Mbona mbio mbio hivyo, kuna usalama huko ulipotoka?
Wewe nini? Mjomba, unataka kufanya nini? Eh? Unataka kufanya nini? Tafadhali. Masatu.
Oya, wewe nani wewe? Wewe unaongea nini? Wewe nani wewe?
Ina maana wewe hujui mimi ni nani? Mimi ni mjomba wako. Acha kufanya hiko unachohitaji kufanya.
Oya, wewe pisha wewe, mimi sikuelewi wala sikujui. Pisha, mimi namtaka huyo kima huyo. Mimi namtaka huyo chula. Oya, wewe umetumia hela zangu, mimi nakutaka wewe, simtaki mtu mwingine yote zaidi ya wewe. Oya, pisha, mimi namtaka huyo. Oya, sikiliza wewe. Tena wewe ukae kimya. Si unanielewa? Huyo mimi namtaka. Wewe. Oya, umetumia hela zangu sana, unatakiwa uende ukalipe penzi muda huu.
Penzi? Mjomba, huyu si mke wangu mimi huyu. Imekuwaje mpaka mmefikia huko? Eh? Mbona kukoseana adabu na kuvunjiana heshima? Sijui umenielewa?
Fanya unachotaka kufanya.
Mbona tunavunjana heshima? Mke wangu, kuna nini kinachoendelea?
Sijafanya chochote.
Kwa nini unafanya hivyo? Hujui kuwa huyu ni shangazi yako? Masatu, tunaongea na wewe.
Fanya unachotaka kufanya, wala usiogope chochote.
Masatu,
Wewe si unaulizwa?
Kakako nimemwona anamkimbiza mke wa mjomba wako na kisu.
Wewe. Yaani kwa nini afanye hivyo? Kamfanya nini mpaka mkimbize?
Mwenyewe sielewi.
Wameelekea wapi?
Umeenda huko mbele mbele huko.
Shoga yangu, hebu ngoja nielekee kwa kakangu asije akasababisha matatizo bure.
Sawa, nenda wahi shoga yangu.
Jamani.
tunaongea na wewe. Umeelewa? Hautaki kufanya hiko. Masatu, tafadhali. Tafadhali, naomba uache hiko ambacho unachohitaji kufanya. Masatu, acha hiko unachohitaji kufanya. Acha. Please, tafadhali. Usifanye hivyo. Acha. Acha mjomba. Mimi nimekubaliana na mambo yote. Ila sihitaji kuona unafanya huo uamuzi ambao unataka kuufanya sasa. Tafadhali.
Mjomba,
Masatu, kisa ni nini kumshikia kisu mke wa mjomba wako?
yaani kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Na sijui kwa nini nimefika hatua hiyo. Mimi sio mtu wa hivyo. Yaani hata jamii inanishangaa. Ndugu zangu wananishangaa pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia pale ulikuwa sio wewe?
Hata mimi mwenyewe najiuliza kwa nini nilikuwa mimi. Yaani mimi wa kushika kisu namshikia mke wa mjomba wangu.
Kama ulikuwa hujui chochote, basi utakuwa una shida. Naomba uniambie ili nikusaidie.
Natamani sana nikwambie Mudi. Ila najiuliza tu, una kifua ndugu yangu?
Nazungumzia siri, naweza kutunza kifua nacho.
Kama kifua unacho hapo sawa. Naweza nikakwambia. Unajua Mudi, hizi siku mbili tatu hapa katikati hapa kuna jambo linatokea mimi hata sielewi kabisa yani. Yaani
Masatu, unataka kutangaza mapenzi yetu? Unataka adhabu iendelee kuwa kubwa, si ndio?
hapana. Hapana, mimi siwezi kutangaza kabisa jambo la mimi na wewe. Siwezi kumwambia mtu yoyote Regina. Yaani siwezi kabisa, siwezi. Hii ina bakteria mimi na wewe.
Vipi? Ulikuwa unaongea na nani?
Hakuna hata mtu nilikuwa nazungumza naye. Hayupo mtu nilikuwa nazungumza naye. Mimi si nilikuwa naongea na wewe?
Mimi nilikuwa nakuona unaongea na mtu. Ni nani huyo?
Acha umbea kufuatilia fuatilia mambo ya watu.
Aisha, ndugu yako Masatu sasa anavuka mipaka. Kiukweli kitendo alichokifanya siku ya leo sikupendezwa nacho hata kidogo, na kimenipa maswali mengi sana ya kujiuliza. Hivi hata wewe likatokea swala kama hili, unaweza ukafanya nini? Na ndio maana nimekuja leo. Ndugu yako Masatu amemshikia kisu shangazi yake mke wangu na kuanza kumtimua, kumkimbiza njiani pote. Kwa bahati nzuri hakuweza kumkamata shangazi yake mpaka walipofikia nyumbani. Mimi natoka nastuka, naona watu wanakimbizana visu. Nini shida nini? Oh, anataka kuniua, anataka kwa nini? Sasa achana na hilo swala habari la kisu. Kwangu niliona namna gani ambavyo naweza nikalidhibiti. Kubwa zaidi, kumbe anamkimbiza, anataka kumbaka. Hivi unavyoona wewe, hilo liko sawa? Akili yake inafanya kazi? Na vipi mimi nikichukua uamuzi juu ya hilo ambalo amelifanya? Nikaona nisichukue kwanza maamuzi, nikushirikishe wewe ndugu yake, kisha ndo mjue unafanya nini.
Unajua mjomba, ile swala la Masatu kumkimbiza shangazi na kisu nimelipata, na ndio maana umeona nimekuja hapa. Ila kumbe kuna ile lingine la kutaka kumbaka tena.
Hilo la kumkimbiza na kisu kwangu alikuwa kubwa. Kubwa ni hili la kutaka kumbaka, sababu naona ni tendo la udhalilishaji, la kunivunjia heshima. Hebu jaribuni kukumbuka huko tulivyokuwa tunaishi kwa kuheshimiana na kusaidiana. Leo hii anafikia hatua anataka kufanya hili jambo la kumbaka shangazi yake. Fikiria wewe ndugu yake, hiko kitendo kiko sawa?
Oh, vipi kaka? Vipi ulikotoka huko?
Ah, fresh ndugu yangu.
Sema nini kaka? Nasikia leo rafiki yako mbona akamshikia mtu kisu?
Mwenyewe sielewi.
Wewe vipi kaka kati rafiki yako?
Ah, ni mambo ya kidunia tu. Alafu kwa hili jambo unataka kuniambia lishasambaa sehemu zote.
Na ikitokea nimechukua uamuzi dhidi yake utanilaumu? Hivi una nini wewe Masatu?
Mimi hata sijui niongee nini yangu. Jamani. Hivi wewe Masatu, kwani umepatwa na nini ndugu yangu? Eh? Ina maana hujui kama ni shangazi yetu? Kilichokufanya mpaka umkimbiza na kisu, mara unataka kumbaka ni kitu gani?
Unaona, tunaongea naye yupo kimya, ina maana anapuuzia na anajua alichokifanya. Wewe
Kwani Masatu, si useme nini shida? Kwa hiyo tunavyokuuliza hapa tumekaa tunakuangalia kama TV, una enjoy mwenyewe. Huna mdomo, unashindwa kujibu au? Hebu tuambie umekutwa na kitu gani? Si ujibu Masatu. Kwani si uongee Masatu, mbona unadharau? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, nimekuja kupoteza muda wangu, si ndio?
na nini?
Eh?
Umeona?
Anko, mimi sidhani kama Masatu yuko sawa. Kwa nini akimbie? Na kwa nini tumemuuliza maswali yote na hajatujibu?
Hapo sasa naanza kugundua kitu. Inawezekana ikawa sawa.
Anko, mimi nahisi kuna kitu kinaendelea kwa Masatu kabisa, yani inawezekana hata antena ya dishi lake imeanguka au kapoteza nati.
Inawezekana, lakini sasa tunafanyaje?
Anko, unaniulizaje tunafanyaje na unamwona Masatu kakimbia? Hebu twende tumfuate bwana, unaweza kukuta kachanganyikiwa. Twende bwana.
Hivi brother, katika dunia hii kweli unaweza kufanya jambo likajificha kweli? Ni mwenyewe hizi taarifa nimezisikia zimetapakaa mtaani kote yani.
Ni mambo tu ya kidunia tu, ila mshikaji atakuwa sawa.
Poa kaka, fanya hivyo basi.
Poa poa.
Mimi ngoja niingie nifumishe basi.
Poa, lakini angalia usiende kwa bangi zako kule.
Ah, poa kaka, usiwazi.
Ah, mimi nakujua wewe.
Hamna kaka.
Anko, si unamwona? Mimi nakwambia atakuwa kashakuwa chizi huyo. Hebu twende tumfuate.
Ah, bana, mimi naona tuishie tu hapa. Maana tunakimbia tu, hatujui mtu anakimbilia wapi. Hatua mwisho wote tutaonekana machizi. Mimi nimechoka bana.
Anko, unasemaje? Sasa ukianza wewe kuchoka mwanaume, mimi wa kike nisemeje?
Sasa hata tukisema tuendelee kumkimbiza, tunajua amekimbilia wapi? Eh? Huku hatumuoni, huku hatumuoni na huku hatumuoni. Tunaelekea wapi sasa? Ndio maana mimi nasema nimechoka, turudi tu nyumbani bana. Huyu mwenyewe atakimbia akichoka naye atarudi tu nyumbani. Mimi naona tu iwe hivyo.
Anko bwana, twende tuendelee kumtafuta bwana. Twende bwana anko.
Huyo huyo kashatukimbia huko hajaenda. Huko tunaenda wapi? Huko tunaenda tu ni bure, hamna lolote.
Masatu, naomba unisikilize. Wewe nikiendelea kukuchekea utaharibu mipango yetu. Sasa nimeamua kubadilisha sharti. Inatakiwa unioe Masatu. Nadhani umenielewa.
Lakini dada Jini, mimi nawezaje kukuoa jamani? Nawezaje Regina, nawezaje? Eh? Mimi hata hayo mapenzi tu kufanya na wewe ilitokea tu, yani bahati mbaya mimi sikujua mimi ningejua kama ni jini mimi ningekutongoza jamani, ningekutongoza. Ah. Sasa ujauzito tena unaniambia mimi nikuoe, mimi nakuoaje? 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 Nakuoaje wewe ni jini, nakuoaje? Yani tunaishije? Tunaishije?
Wewe ndio unajua kuwa mimi ni jini, lakini binadamu wengine hawajui kama mimi ni jini. Hiyo inawezekana Masatu.
Wewe unasema tu. Wewe unasema tu kwa sababu haliko upande wako, ila lingekuwa upande wako wewe ungewezaje?
Hiyo inawezekana Masatu.